Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwana Samatta the big talent, kipaji kikubwa. Kisikia the big talent maana bonge la kipaji. Asanteni kwa wote ambao mnanitumia comment zenu inbox au inbox kwa kunipa pongezi zenu. Yupo bwana mmoja huyo hapa amenitumia 15,000 ya shukrani na pongezi kwa jina la mhifadhi. Meseji yake yapo kanitumia na meseji yake yapo inaonekana ya pongezi kwamba namkosha kwa darasa. Na wengine basi njoeni nitumie basi kidogo. Mbali ya haya lakini pia pongezi zinaruhusiwa. Samatta the Big Talent ni bonge la kipaji kwa kweli, bonge la kipaji. Bwana tuendelee na jambo. Leo tunaendelea na somo letu katika namna ya kuitambua Qur'ani. Bwana, kama utanifuatisha vizuri, ukanifuatilia vizuri kwa makini, wakati ukautafuta wakati wa kusema sasa ni wakati nampa Ustaz Samatta. Unafuatilia darasa zangu, unasoma, unachukua kalamu na karatasi ama kalamu na daftari yako, unafanya mazoezi kile ninachokufundisha. Wallahi nakuwa pia unakwenda kujua Qur'ani in a short time, kwa muda mfupi sana. Wengi watafeli kwa kuwa wakishaiangalia klipu yangu hii au video zangu wanazitupilia mbali papo hapo. Never, hautojua Qur'ani, lakini ukinifuatilia utajua. Ahadi yangu iko pale pale kwamba lengo langu ni kwamba ndani ya mwezi mmoja uwe umejua kusoma Qur'ani, lakini kujua kwake ni kuzifuatilia darasa zangu na kuzifanyia kazi. Hata kama uko busy, tafuta muda unakuwa unafuatilia klasi zangu. Bwana, ulishawahi kusikia wakati mwingine unaposikiza Qur'ani mpaka unasema da, mtu fulani anasoma vizuri sana Qur'ani, yaani anavuta. Mfano unasikia mtu wama adraka ma lailatul qadr, sawa eh? Au fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, wama adraka ma hiya. Hizi unazosikia zinaimba ma ni vitu gani? Bwana, huu sio urembo katika kusoma Qur'ani wala sio mbwembwe, bali wanafuatisha alama au zile irabu zinavyomwelekeza. Sasa leo naenda kuonyesha irabu inaitwa mada. Mada unajua kuna mada hizi mbili. Usifananishe na shada, shada kitu kingine. Hii inaitwa mada. Kuna mada kubwa na mada ndogo. Hizi zinakaa juu ya herufi, kazi yake ni kuvuta herufi kwa mawimbi. Ndio watu wanaposoma Qur'an, wama adraka ma hiya. Hizi sio mbwembwe, ni mada hizo ndio zinafanya kazi. Kwa hiyo naomba kuanzia leo, Mwana Samatta the Big Talent, ukisikia mtu anasoma Qur'ani anavuta hivyo kwa muda mrefu, ujue hapo kuna kitu kinaitwa mada. Mada leo ziko wapi? Hizi hapa. Kuna hii hapa inaitwa mada kubwa. Hii mada kubwa unaona inakaa kama hivi tu, ina liwimbi moja. Hii ni mada kubwa, kazi yake ni kuvuta kwa haraka sita, yaani zile a zile zinakuwa sita. Wama, afu unaendelea. Umeona hivyo ganda ni mimi? Hizo ni haraka sita. Alafu kuna mada ndogo hii hapa, imekaa kama kinyungunyungu fulani. Hii inavutwa kwa haraka nne tu, inavutwa kwa haraka nne. Yaani mfano mimi hiyo ikiwa na mada ndogo kama hiyo, inavutwa ma, yani ma, afu unaendelea. Lakini ile yenye mada kubwa kama hiyo ma, afu unaendelea, yaani unaganda zaidi. Si mnanielewa? Haya, hebu tukasome maneno yafuatayo. Soma yapo. Ya mada kubwa hiyo. Ya, hebu nawe jaribu kusoma. Twende pamoja. Ya, mada kubwa hiyo. Tunaanza mada kubwa jamani. Hey. Haya, twende hapo pano. Ingine hapo. Ya, twende wote. Ya, tuko pamoja eh? Hizo ndio zinaitwa mada. Mada ndogo ina haraka nne, yani kama a zinakuwa ni yani fupi, inavutwa kiso mbali sana. Mfano dali hapo ikiwa na mada ndogo itavutwaje?
Da. Basi. Twende pamoja? Da. Umemaliza. Sawa eh? Haya, mimu tuweke mada ndogo hapo. Tunafutaje? Ma. Imeisha. Nini hiyo? Ma. Imeisha. Lakini hiyo hiyo mimu ukibadilisha ukiweka mada kubwa ma, afu ndio unaendelea na vitu vingine. Hizi ndio mada. Kwa hiyo unaposikia watu wasoma Qur'ani wanavuta sana vile urembo, na ikimkuta mtu mwenye sauti nzuri za kusoma Qur'ani, ndio hilo utasikia oh, fulani anasoma sana vizuri Qur'ani. Ni mada zile anazivuta inavyostahiki pale, ndio unaona kitu kama hicho. Jamani, tumeelewana vizuri? Sio urembo. Qur'ani unairemba, lakini ukizingatia zile irabu. Na Mwana Samatta the Big Talent, na nakwenda kutoa baadhi ya maswali uyafanye. Bwana, hapa ndo bonge la kipaji. Asalamu alaykum.